Kutenga muda maalum wa maombi katika juma hili la maombi mtandaoni. Naomba Mungu akujalie nia ya moyo wako wewe kijana uliyefanya uamuzi huu wa busara wa kumtafuta Bwana ujanani mwako. Nachukua fursa hii kumshukuru Dr. Roy Towet Kesis wa UAB kwa kunifikishia wito wenu ambao kiongozi wenu Priska Osoro aliwakilisha kwa ufanisi mkubwa tu wa kunialika nishiriki nanyi angalau kidogo katika juma hili la pekee. Asanteni kunipa fursa hii, najisikia kubarikiwa pamoja nanyi katika juma hili maalum. Neno lenu kuu mlilochagua, kama Priska alivyoniwasilishia, aliniambia kuwa mlichagua kuwa mikutano hii neno kuu liwe kusamehe na upatanisho. Uchaguzi mzuri. Na hubiri langu kwa sasa nimelipa kichwa cha habari, wajenzi wa kuta zilizobomoka. Katika hubiri lingine ambalo mtalisikia kwa lugha ya Kiingereza, nitazungumzia juu ya harufu njema ya Kristo kwa ulimwengu. Ikiwa umezuru nchi za Mashariki ya Kati na kuona machimbo na mabaki ya miji ya zamani, utagundua kuwa ujenzi wa miji hiyo ya zamani ulikuwa umefanyika kimkakati. Moja ya sifa kuu katika kuijenga miji hiyo ilikuwa ni kuwa na kuta kubwa au uzio wa ukuta uliozunguka mji mzima. Huu ulikuwa ni mkakati wa ulinzi. Miji ilishindana kwa ukubwa na uzuri wa ukuta huo, kwa upana wake, kwa urefu wake na kwa uimara wa kuta hizo. Na kwa jinsi mji ulivyokuwa imara katika ukuta wake, ndivyo ulivyosifika kama mji uliositirika. Majeshi ya maadui walipokuja kushambulia mji wowote wa namna hiyo, pingamizi ya kwanza waliokutana nayo ni ukuta ule wa nje uliozunguka mji, ambao ilibidi watafute njia ya kupenya ili kuingia na kufanya mashambulizi kwa wakazi ndani ya mji huo. Njia mbalimbali zilitumika, ikiwa ni pamoja na kubomoa ukuta ule kwa njia walizokuwa nazo wakati ule, au kuvunja lango kubwa la mji katika ukuta ule ili kupata mahali pa kuingilia, na njia mbalimbali ambazo walizitumia. Unakumbuka mji wa Babeli ulitekwa kwa sababu kuna mto uliokuwa ukipita katikati ya mji wa Babeli. Kwa hivyo maadui walipokuja kupiga ule mji, walichofanya ni kujaribu kuelekeza maji ya mto yapitie pembeni kwingine, wakapata upenyezo pale maji yalipokuwa yanaingilia kwenye mji wa Babeli na wakaingia ndani. Mji wa Babeli ukuta wake ulikuwa mpana sana, uliweza kupitisha magari manne ya wapanda farasi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ulikuwa ni mji wenye sifa uliokuwa umejengeka kiimara. Kwa uzembe wa watu, wakati mwingine kuta hizi muda ulipopita zilionekana kubomoka bomoka, na kwa sehemu kubwa mahali palipokuwa na wazembe walikaa wakiangalia kwanza nyufa ndogo au kuanguka kwa jiwe hili na jiwe lile, tofali hili na pale, na kidogo kidogo kuta zikawa zinabomoka. Na wao kwa uzembe wao wakazoea tu kuona ya kwamba ni kawaida. Uzembe wa namna hii ni mbaya, na ulipokithiri kuta zilimomonyoka taratibu, na baada ya muda kwingine, kwa sababu ya uzembe, basi hata kuta hizo zilianguka kabisa. Na kuta hizo kuanguka, of course, kulikuwa ni zaidi tu ya kuchoka kwa ukuta, lakini ni pamoja na uchakavu ya, lakini kubomolewa na watu wazembe au maadui walipokuja katika vita kwa kuuponda ponda na kuubomoa, au kutokana na udhaifu tu wa ujenzi wa ule ukuta ulisababisha ya kwamba basi kuta zile ziwe na hitilafu, na hii ilihatarisha wakazi wa mji. Wale uzembe unapokithiri, Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Uzembe wa kuona ukuta unabomoka bomoka na ukaendelea tu nao kama kawaida bila kujali, utafika mahali utaanza upya kujenga ukuta tena. Gharama itakuwa ni kubwa. Lakini katika miji ya namna hiyo wapo watu waliokuwa makini, ambapo mara tu walipoona kuta zinaanza kubomoka, mara moja walisimama katika zamu yao na kuanza kujenga zile kuta zilizobomoka, ufa au chochote kilipotokea. Wapo watu wenye hekima ambao kazi yao wanapoona kitu kinabomoka, wao ni mara moja husimama na kuanza kukifanya kisimame mahali pake. Mmoja ambaye aliitwa na Mungu kwa kazi ya namna hiyo, unakumbuka, alikuwa ni Nehemia. Na Nehemia aliitikia wito, akatoka katika ikulu kubwa ile ya Waajemi, akarudi Yerusalemu kwa sababu ya habari mbaya alizopokea ya kwamba mjini kule, mahali ambapo walipiga mji wakabomoa kuta zake, hali ni mbaya. Waliobaki baada ya Wayahudi wengine kuchukuliwa mateka, basi wamebaki kwa uzembe na kuangalia tu zile kuta bila kufanya chochote. Na hivyo Nehemia alipopata habari hizi aliumia sana, akaomba nafasi kwa mfalme wake ili arudi kwenda kujenga Yerusalemu. Unajua, moja ya ahadi ya Mungu kwa watu wake zamani zile za majengo ya namna hiyo na kuta za namna hiyo utaipata katika kitabu cha Isaya sura ya 58 na ukiangalia mstari wa 11 na wa 12, na nukuu: naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Mbaraka mkubwa. Si ahadi tu na mbaraka Mungu anaopitisha kwa watu wake. Anachowaambia ni kwamba mahali penye kubomoka bomoka, watu wangu watasimama na kutengeneza. Repairers of the broken walls. Wewe kama kijana Mwadventista, Mungu anasema hivi, wewe utatengeneza mahali palipoharibika. Wakati wowote unapoona mahali mambo yanaharibika, kuna kubomoka bomoka, wanahitajika wajenzi watakaosimama, wenye hekima wanaogundua kuwa kubomoka si wala haliwezi kuwa jambo la kawaida. Kwa hawa wenye hekima, kubomoka kwa ukuta kwao ni mwito wa kusimama ili kujenga. La ajabu ni kwamba katika jumuiya tunazoishi kwazo, tunapoona mambo yanaharibika haribika, tunakaa na kuwa watazamaji. Huwa ninaangalia ajali inapotokea, watu wengi wanakuja kuzunguka pale na wanasimama tu kuangalia. Wengine kwa bahati mbaya wanaingia na kusaidia kuharibu kwa kuiba, kwa kunyang'anya. Silo Mungu analotaka kwa wanaoitwa kwa jina lake, ikiwa ni pamoja na wewe kijana Mwadventista, Mkristo. Wenye hekima wanapoona palipobomoka bomoka, wanasimama ili kujenga. Na Mungu anasema wewe utaitwa mwenye kujenga na kutengeneza mahali palipobomoka. Kama kijana Mkristo, wewe ni mjenzi mbele za Mungu wa mahali panapobomoka, hata palipobomoka. Tuje katika karne yetu hii ya leo, mmomonyoko wa maadili, ukuta unaoitwa maadili unabomoka na kuporomoka kwa kasi kubwa mno.
Wewe ni shuhuda ya kwamba unaishi katika kipindi ambacho mmomonyoko wa maadili duniani umekithiri. Mahusiano kati ya mtu na mtu, ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa na jamii kwa jamii, kabila na kabila na hata taifa na taifa yanaendelea kudidimia na kuwa tatanishi. Kuta hizi kwa dhahiri zinaendelea kubomoka kwa kasi kubwa, na wewe ni shahidi wa hili. Ukiangalia mlundikano wa silaha, hazilundikwi tu na kukaa bure. Kila wakati utasikia mlipuko wa bunduki, mlipuko wa mabomu, ndege za kivita zikipita, uharibifu mkubwa unafanyika, mmomonyoko mkubwa, kuta zikianguka. Utaona shari za kisiasa na magomvi yake, za kijinsia, utaona shari za kikabila, za kitaifa zimekithiri kila upande. Katika nchi ninayoishi kwa sasa, utasikia mara kwa mara mjadala wa haki ya kumiliki silaha. Kwa nini kumiliki silaha ikiwa kweli wewe ni mtu wa amani? Kwa sababu maandiko yanasema amani haiji kwa ncha ya upanga. Tunapokuwa tunalundika na kudai haki ya kusimama na mapanga na bunduki na marungu na silaha karibu nasi, kwenye vitanda vyetu, kwenye nyumba zetu, mikononi mwetu, basi amani inakuwa itapatikana kwa unene wa wembe. Amani inakuwa tete, na ndio halisia ya ulimwengu tulio nao. Kuta zimebomoka na zinaendelea kuporomoka. Kiini cha tatizo cha mmomonyoko mkubwa huu wa kuta za leo si kitu kingine, ni kubomoka kwa kuta za mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi imetufarakanisha na Mungu na kuleta uharibifu mkubwa sana kati ya Mungu na mwanadamu. Na ukweli ni huu, mambo si mazuri. Hata kwangu mimi mwenyewe, kwako wewe mwenyewe, unaona madhara ya kubomoka kwa kuta ambazo Mungu alizianzisha hapo mwenyewe, na zinanitaabisha na kukutaabisha katika maisha. Isaya katika sura ya 59 mstari wa 2 na wa 3 aliandika haya na nukuu, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, na ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Ukuta huu una nyufa nyingi, umebomoka bomoka, hauna sura nzuri, lakini ni kwa sababu ya dhambi. Habari njema niliyo nayo leo moja kwanza ni hii: kuta zikibomoka, Mungu ni mjenzi. Wakati wote kuta zinapobomoka bomoka, Mungu hasimami tu na kuangalia. Mungu husimama na kuanza kukarabati, kurejesha, kujenga tena na kurudishia kuta zile zipate kusimama, kwa sababu ukuta uliosimama imara katika uzuri wake unapendeza, unaleta utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu wakati wote anasimama kama mjenzi. Kwa hivyo unakumbuka tu mara tu mambo yalipoharibika katika bustani ya Eden, Adam na Hawa wakafanya dhambi, ukuta ule ulipata ufa mkubwa, tena mkubwa sana. Dhambi iliingia ikamfarakanisha Adam na Hawa na Mungu wao aliyewaumba kwa upendo mwingi. Lakini kwa sababu Mungu ni mjenzi, alitokea mara, Adam, Adam, uko wapi? Hatimaye Mungu akaweka kitu cha kuunganisha. Akamwambia Adam na Hawa, shetani akiwepo, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Huo uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe shetani, na wewe utamponda huyo mwanamke kisigino. Ikawa ni ahadi ya kwanza kwa namna ambavyo Mungu atajihusisha kujenga ukuta mkuu uliopata ufa mnene katika historia ya mwanadamu. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje kuwa mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Kazi yake ilikuwa kumpatanisha mwanadamu na Mungu wake, na wala sio Mungu kwa mwanadamu. Angalia hilo kwa makini. Mwanadamu ndiye aliyepatanishwa na Mungu wake, kwa sababu kwa Mungu hakuna chochote kitakachokutenga na utukufu na upendo wa Mungu. Hata nikingali mdhambi, Mungu amenipenda. Kwa hivyo Kristo akawa amejitoa kwa Mungu kumtuma ili awe mpatanishi wa mwanadamu kwa Mungu wake. Daniel akapewa unabii wa utekelezaji wa tamko katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, mahali Mungu aliposema, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na uzao wako na uzao wake. Daniel katika sura ya 9 mstari wa 24, hiki ndicho alichoambiwa na malaika: muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo alichoonyeshwa Daniel ni kwamba baada ya majuma hayo 70, muda ulioamuriwa, basi kutakomeshwa dhambi na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho. Unabii uliohusu Yesu atakapokuja na atakavyokufa na kufufuka, na hivyo kwa njia ya kifo chake kuja kufanya upatanisho. Paulo yeye anaandika baada hilo tukio kutokea, na sasa anaeleza Yesu alichokifanya. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 15 na 16 anasema hivi: naye akiisha kuondoa ule uadui katika mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Huyo ni Yesu Kristo. Kwa kifo chake waliofarakana akawapatanisha, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili wake. Ukuta uliobomoka akasimama kama mjenzi, akapatanisha, akajenga. Na sasa kuna upatanisho mwanadamu akichagua. Amepatanishwa na Mungu, anaweza kumrejea Mungu, yeye na Mungu wakawa tena kitu kimoja. Na Paulo anasema ni kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hivyo Yesu alipokufa alibomoa ule ukuta bandia wa uadui, akarejesha ule ukuta mwingine wa mahusiano wa awali kati ya Mungu na mwanadamu. Paulo huyo huyo haishi tu kuelezea utimilifu wa ahadi hiyo tu, anakwenda ndani kidogo zaidi kueleza katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 18 akisema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Sikiliza, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kisha napenda hili linalofuatia, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mungu, Paulo anasema, alitupa Huduma ya upatanisho. Ninafurahi. Mungu hakutupatanisha tu. Kristo hakutupatanisha tu na Mungu, lakini hata baada ya hapo na kuturejesha kwa Mungu, akatupatia na yeye huduma ya upatanisho. Kwa hivyo ninaposema leo ya kwamba Mungu anakuona kama mjenzi wa pale palipobomoka, ninakuona Yesu akisema, fanya kama ninavyofanya, panapobomoka mimi husimama na kujenzi, na wewe kijana wangu, yanapobomoka wakati wowote, mahali popote, ili mradi tu upo na unaona, simama na kujenga, simama na kujenga kwa ujasiri, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, kwa sababu wewe umepewa huduma ya upatanisho. Hukupewa na mchungaji Mbwana wala president wa conference yako, hukupewa na mchungaji wako. Mungu ndiye amekupatia huduma ya upatanisho. Kwa mamlaka ya Mungu na kwa jina la Mungu, simama kama mpatanishi mahali ulipo. Mungu ndiye amekuagiza. Mungu huyu aliyetupatia upatanisho na huduma yake. Hii huduma ina sehemu mbili. Kwanza ni upatanisho kati ya mwanadamu na mwanadamu. Hata upatanisho ndani yako wewe mwenyewe. Unajua kuna wakati ndani yako wewe mwenyewe unafarakana. Kuna haja ya kupatanisha. Kuna ugomvi unaendelea ndani yako. Kuna haja ya kupatanisha. Lakini ndugu na ndugu pia wanapogombana, simama kama mpatanishi. Hiyo ni sehemu moja. Lakini sehemu ya pili ni upatanisho wa mwanadamu na Mungu wake. Huu ni upatanisho wa kiroho, kwa sababu mwanadamu amekimbia mbali na Mungu, lakini Mungu Yesu Kristo ameweka kwa njia ya kifo chake njia ya upatanisho. Ni kazi yako sasa na kazi yangu kuwashika ambao wamepotea katika dhambi na kuwaleta, kuwaunganisha na Kristo ambaye ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Na kwa namna hiyo unafanya huduma ya upatanisho. Mungu anaposema wewe ni mjenzi wa mahali palipobomoka, analosema vile vile ni hili: utawarejesha wale waliodondoka dondoka kutoka kwenye ukuta wa Mungu, warejee tena mahali pao. Upendeleo wa namna gani? Ndiyo maana Petro akaandika katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Katika sehemu ya mwisho ya fungu la 10 anasema, ishini kama watumishi wa Mungu. Wewe ni kuhani. Unakumbuka makuhani zamani walikuwa katika huduma ya upatanisho, katika huduma ya hekalu. Kuhani mkuu ndiye alikuwa mpatanishi kati ya Waisraeli na Mungu wao. Leo hii wewe Mungu anasema ni kuhani, priesthood of all believers. Wewe ni kuhani, na hivyo kama mjenzi wa mahali palipobomoka, wewe ni kuhani. Simama na ishi kama mtumishi wa Mungu. Fanya kazi yako ya kumtumikia Mungu kama mpatanishi. Unajua, ninakumbuka sana mwaka ule palipotokea changamoto baada ya uchaguzi hapa Kenya. Wakati ule wa machafuko ya kisiasa baada ya uchaguzi, the post-election violence, mnakumbuka, kulikuwa na vurugu nyingi kila mahali. Hii ilitokana kwa sababu kuna ambao walikuwa upande wa serikali wakitetea serikali kisiasa, na kuna upande wengine walikuwa upinzani wakitetea upinzani, na hivyo katika ushindani huo kukawa na mgawanyiko, na kwa bahati mbaya mgawanyiko huo ukachukua pia sura za kikabila. Kibera iliathirika vibaya sana. Palikuwa na machafuko, nyumba zilichomwa, watu waliuawa na palikuwa hapakaliki. Lakini Kibera pale pale kuna ndugu wawili walikuwa wakazi wa Kibera. Mmoja Ikiwa wengine mtakumbuka kisa hiki, alikuwa anaitwa John Osodo na mwingine anaitwa John Kyalo. John Osodo alikuwa upande wa upinzani na kabila tofauti na Joseph Kyalo ambaye yeye alikuwa upande wa serikali, lakini kabila jingine. Lakini hawa wawili licha ya itikadi zao tofauti na tofauti ya ukabila, walikuwa marafiki. Osodo alipokuwa ndani anasikia mambo yanakwenda vibaya huko nje, alikuwa anaumia. Siku moja hali ilipokuwa mbaya zaidi na mauaji mengi yalivyokuwa yakitokea, yeye Osodo alishindwa kutulia. Akaamua, nitatoka, nitakwenda kwa rafiki yangu Kyalo nikamuone. Alipotoka katika nyumba yake, kwa sababu alikuwa hasimami na kufanya fujo pamoja na watu wake, watu wa magenge ya upande wake yalimfuata huku nyuma yakipiga kelele, msaliti, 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 msaliti huyo. Lakini yeye akawa anatabasamu tu na kuendelea kutembea mpaka alipofika kwa Kyalo akagonga. Alipogonga, Kyalo alikuwa na wasiwasi, akauliza, wewe ni nani? Akaambia, mimi ni rafiki yako Osoro, nifungulie tu. Kyalo alikuwa anaogopa kwa sababu genge lilikuwa limemfuata Osoro. Lakini baadaye akamfungulia haraka akaingia. Alipoingia, Osoro kazi yake ilikuwa ni kumshawishi, hatuwezi kukaa wakati mambo yameharibika. Kyalo aliona ni ngumu, ni hatari sana kutoka hapo nje, huwezi kunihakikishia usalama wangu. Je, tunaweza tukaifanya kazi hii? Akamshawishi mpaka akakubali ya kwamba nitakwenda pamoja nawe. Kazi moja walioifanya ni kutafuta mahali pa kufanya mkutano mkubwa, kwa sababu wataita wazee pale Kibera wakutane. Na kila mahali walipofika kwenye ukumbi ambao ungefaa, wenye ukumbi walikataa, wasema mkifanya ya hapa patachomwa moto, patapigwa mawe. Mpaka walipofika kwa mganga mmoja aliyekuwa na zahanati yake, wakamwomba ya kwamba je, tunaweza kufanyia mkutano katika eneo lako hili wa wazee tunaotaka kuwaita? Yule naye kama mjenzi wa mahali palipobomoka akasema, liwalo na liwe, njoni mfanyie mkutano hapa. Na kisha walipokuja, walipokubaliwa, ndipo wakaondoka wakiingia nyumba kwa nyumba, Kyalo na Osoro, kwa wazee wenye hekima, wakawaomba, hebu tukutaneni tukazungumzie amani hapa kwetu Kibera. Habari njema ni hii, walikutana na wakazungumza mpaka wakafikia mahali, Mungu ashukuriwe, wazee wakakubali tuite mkutano. Walipoita mkutano, watu walikuja na marungu na silaha zao, wana hasira, lakini waliweza kuwatuliza na hatimaye mazungumzo yakaendelea, ubishani mwingi na jazma nyingi, lakini hatimaye Mungu si Athumani alibariki, wakakubali amani ije pale Kibera. Na kwa hilo Osoro akasikika akisema, before the leaders made peace, we made peace on the ground. They called Kofi Annan, but me, I didn't call Annan. I called my brother. Habari njema kiasi gani! Kabla viongozi wa serikali hawajafanya mapatano ya amani kwa upande wao, sisi hapa Kibera tumekutana na kukubaliana amani. Wao walimuita Kofi Annan, lakini mimi sikumuita Kofi Annan, nilimuita ndugu yangu. Kwa kweli Kenya imepatia ulimwengu zawadi kubwa sana ya kisa hiki cha pekee kati ya Osoro na Kyalo, vijana ambao katikati ya mioto hawakuogopa, chini ya marungu na usaliti kutoka kwa makundi yenye hasira, walishindwa kusimama, kukaa na kuendelea kuzembea. Walipoona kuta zinabomoka, walisimama imara katika zamu yao kama wajenzi wa mahali palipobomoka. Nehemia alipofika Yerusalemu Akaona ukuta umejengwa, na yeye aliita wazee akasema, angalieni hali yetu ilivyo mbaya. Kisha akawaambia, haya, na tujenge ukuta wa Yerusalemu. Na kwa sababu ya mvuto wa Nehemia kama kijana jasiri, watu nao wakaitikia wakasema, haya, na tuondoke tujenge. Biblia inasema wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Kijana, Yesu anasema hivi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wewe katika juma hili la maombi ni mjenzi wa kuta zilizobomoka. Simama imara katika zamu yako. Machafuko yanapotokea, simama kwa ujasiri kupatanisha. Kuta zinapoporomoka, simama imara, kaza mikono, jenga, jenga, jenga kwa jina la Yesu. Na Bwana awe pamoja nawe.